Yes, bwana, leo ndo ile tarehe ambao watu wengi walikuwa wanaisubiria sana, ni tarehe 6 ya mwezi wa 10 ambapo Alikiba aliahidi kwamba leo ni listen party ya albamu yake ya The Only One King, na kesho tarehe 7 ndo itaachiwa rasmi. Na of course kama ulivyofuatilia kwenye page yake ya Instagram, ameweza kualika watu wengi sana ambao tunatarajia kuwaona hapa. Hapa ni mwanzoni tu kama unavyoona bango lake la Alikiba The Only One King. Hii ndo cover ya albamu yake. Na hii ni albamu ya tatu ya Alikiba. Tunakumbuka albamu ya kwanza kabisa ilikuwa ni Cinderella, albamu ya pili ikawa ni Alk for Real, na hii ni albamu ya tatu ya Alikiba inaitwa The Only One King. Hizi ni albamu tatu ambazo Alikiba amezifanya kupitia miaka 19 ambaye amefanya mziki wa Bongo Flava. Of course inaweza katokea albamu ya nne na vitu kama hivyo, kwa sababu bado yupo na bado anafanya mziki. So tunasubiria kuona vitu gani ambavyo vitafanyika. Listen Party itahusisha watu gani, na tunajua kwenye album kuna mastaa kibao ambao wapo, Sarkodie yupo, mastaa kibao kutoka Afrika Mashariki wapo, lakini pia kutoka Nigeria wapo mastaa wengi sana. So letu kama Bongo5 tuko hapa kwa ajili ya kuletea update zote ambazo zitakuwa zinafanyika hapa, na tutakuwa tunakujuza kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube. Of course tutajitahidi tuende live kupitia YouTube yetu. Ni Telmando kutoka Bongo5, nyuma ya kamera yuko Brai. Ciao, endelea kufuatilia kana kwa ajili ya matukio yote ambayo yanafanyika hapa kwenye Listen Party ya Alikiba The Only One King.